Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.
Oktoba 1 mwaka 2016. Karibu katika kipindi cha magazeti. Mimi naitwa Kelvin Shayo, ni kutokea hapa jumba la habari Global Publishers kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Gazeti la Risasi Jumamosi limeandika Magufuli azima kufuru birthday ya Wema, na hiyo ndio habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mama Wema achachamaa, awalipua anti pamoja na Kajala. Alikadhalika pia kuna habari picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Alikadhalika pia habari picha Mama Wema, bila kusahau habari picha ya Aunty Ezekiel pamoja na Kajala, na habari picha ya Wema alipokuwa kwenye birthday yake. Alikadhalika pia wakati wa champagne watu waliokuwepo kusherehekea siku ya kuzaliwa pamoja na mkali wa kike katika upande wa uigizaji ambaye pia amewahi kuwa Miss TZ mwaka 2006 Wema Isaac Abraham Sepetu, waliokuwepo kwenye birthday wanaonekana hapa wakiwa wanaburudika kiukweli kabisa. Alikadhalika pia habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji, Mama Mbaroni bintie akiozeshwa. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue kwa nini mama awe mbaroni wakati binti yake alikuwa akiozeshwa. Mtoto aanguka gorofani avunjika. Alikadhalika pia Chemsha Bongo, nunua gazeti la Amani kila Alhamis ujishindie hadi shilingi 500,000, bila kusahau tiketi ya ndege kwenda Dubai kula bata katika hoteli ya kifahari kwa siku 3. Gharama zote zitakuwa zimegharamiwa. Changamkia fursa uweze kujitafutia nakala ya gazeti la Amani kila Alhamis ili uwe karibu na fursa hiyo na uwe karibu na kushinda uweze kuipata bahati hiyo. Alikadhalika pia mtazamaji, hiyo ndio habari ambayo inatuhitimishia habari zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nikiligeuza katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa ya kwanza gazeti hili limeandika Denti asema Abdul Kiba amempa ujauzito. Gazeti hili likaendelea kuandika asema kamtelekeza, kamkatisha masomo. Habari hii usikose mtazamaji kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako upendwa la Risasi Jumamosi Oktoba 1 siku ya leo. Alikadhalika pia picha za Uwoya nusura zivunje ndoa, ni Yarado mwenyewe afunguka. Vanessa Mdee Vimane aanika kufuru jukwani. Usikose kiundani zaidi habari hiyo ikiwa inamuonyesha mkali wa Bongo Flava Vanessa Mdee katika habari picha hapa. Alikadhalika pia Anti asema kulala hotelini ni tiba ya penzi lao. Yeye na nani? Habari hii inamuonyesha Aunty Ezekiel akiwa na njemba mmoja hapa pembeni. Ni yupi, ni nani? Kazi ni kwako tu kujitafutia nakala ya gazeti hili ili uweze kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Kutoka Bongo Movies, Johari amwanika mrithi wa Ray Vincent Kigosi. Mrithi wa Vincent Kigosi maarufu kama Ray, Johari amemwanika. Kukiwa kuna habari picha ya Johari alipokuwa na Ray, lakini pia habari picha ya Johari akiwa na mrithi wa mkala wa Bongo Movies Ray. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue ni yupi huyo. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, huo ndio mwisho wa habari zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi ya siku ya leo. Nilisogeze pembeni gazeti hili nije kwako na gazeti namba 1 la michezo nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania linafanya vizuri, ni gazeti lako la Champion. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ya kwanza gazeti hili limeandika Msuva asema napitia kwa T Shabalala. Habari nyingine iliyoandikwa gazeti hili limeandika hii ndiyo Simba akiwakosa Mavugo adai, Mavugo ajibu hukumu, anaweka Yanga imefika. Usikose habari hii kiundani zaidi. Yani hapa imetengenezwa habari kiundani zaidi kwamba akiwakosa Mavugo, Mavugo ataidai, alafu akimaliza ataipewa, akijibu anajibu hukumu, anaweka Yanga imefika. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji, kazi ni kwako kujitafutia nakala ya gazeti hili. Lakini pia tukumbuke siku ya leo ni siku ambayo Oktoba 1 watani wa jadi Simba na Yanga wanakutana dimbani siku ya leo. Tujue mkali ni nani, yupi ambaye ataweza kuibuka na ushindi. Alikadhalika pia Yanga yasema mkizubaa imekula kwenu.
Matajiri wavamia mazoezi ya Simba. Kadhalika pia ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele. Kazi ni kwako tu mtazamaji kujitafutia nakala yako uweze kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Uchawi wa Simba, Yanga wakamatwa Taifa, ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia kukiwa kuna habari picha zikionyesha au kuashiria uchawi huo, kukiwa kuna mbuzi aliyefungwa kamba shingoni akiwa amelala chini. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji, jitafutie nakala ya gazeti hili ili uweze kuipata na isikupite. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, niligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito. Pigo moja chali, Cannavaro asema nikipangwa wameisha. Pluijm atamba kuendeleza ubabe. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti namba 1 la michezo, gazeti lako la Champion. Kichuya anapiga hat-trick leo kama Kibaden. Ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti lako namba 1 la michezo, gazeti la Champion, Oktoba 1 mwaka 2016. Ajib awe Bozu au Yondan asema nampita yeyote. Usikose habari hiyo kiundani zaidi kutoka kwake Ajib, asema haogopi chochote, anawapita wote. Mkude asema Yanga itufunge mara tatu haiwezekani kabisa. Ni habari ambayo imeandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili mtazamaji. Kwa kuna habari picha pia ya katuni, mimi naomba niisome kwako mtazamaji wangu. Asema kumbe ulilala polisi koche, kumbe ulilala polisi, kisa nini kwani? Kisa eti nilitangaza nasaka viungo wakabaji. Usikose habari hii kiundani zaidi. Alafu kocha anasema du, kumbe ulilala polisi, kisa alitangaza kusaka viungo wakabaji. Usikose habari hii kiundani zaidi. Ni utani tu, habari ambayo inaweza kukufurahisha, na habari kama hizi za katuni zipo ndani ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion la siku ya leo Oktoba 1. Na huo ndio mwisho wa habari hizo kutoka katika kipindi hiki cha magazeti kupitia hapa YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Ulikuwa nami Kelvin Shayo, sina la ziada, nikutakie wakati mwema, lakini pia nikukumbushe kusubscribe ili uwe karibu zaidi na familia ya kidigitali kutokea hapa Jumba la Habari. Bye bye.